Sunday school. Ayo yo yo yo. Yo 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 yo. Ayo yo yo yo. Sisi wana Sunday school. In front of you are Sunday school and teens ready to present to you a song, memory verse and a dance. Sit. Heavenly Father, Heavenly Father, you are wonderful, you are marvelous, you are excellent. We worship you, Lord, because you are wonderful, and you make us sing a song. Heavenly Father, Heavenly Father, you are wonderful, you are marvelous, you are excellent. We worship you, Lord, because you are wonderful, and you make us sing a song. We made the whole world. In Jesus, we made the whole world. In Jesus, we made the whole world. In Jesus, we made the whole world. In Jesus. Heavenly Father, you are wonderful, you are marvelous, you are excellent. We worship you, Lord, because you are wonderful, and you make us sing a song. Heavenly Father, Heavenly Father, you are wonderful, you are marvelous, you are excellent. We worship you, Lord, because you are wonderful, and you make us sing a song. We made the whole world. In Jesus, we made the whole world. In Jesus, we made the whole world. In Jesus, we made the whole world. In Jesus.
My name is Mark. I have a memory verse in the book of 2 Corinthians chapter 5 verse 7. It says, "For we walk by faith." Thank you.
Praise God. Praise God again. My name is Josephine Nyongesa and I have a memory verse from the book of Psalms chapter 23 verse 1. The Bible says, "The Lord is my shepherd. I have everything I need. He lets me rest in field of green grass." Thank you.
We want to pray, we put our hands together, we bow down our head, we close our eyes, and then we start to pray. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it in heaven. Give us our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from the evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. May the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our life, and we shall dwell for the Lord forever and ever. Amen.
Makofi mazuri. Makofi mazuri kwa watoto wetu.
Watoto wachanga ili awakuze, lakini wanafunzi walipoona wakakemea, waliwakemea. Mstari wa 16 inasema, basi Yesu akawaita waje kwake, akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa kuwa watu kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Kanisa la Jesus Fellowship Church hatuwabatizi watoto wadogo, tunawaombea, tunawadedicate, tunawaweka mbele za Mungu. Wakishakuwa wazima, wafikishe miaka 12 kuendelea, we now can baptize them baada ya kuwafundisha, na watapewa baptismal card. Fungeni macho, inua tu mikono yenu pande hii. Bwana Yesu, tumesema asante. Watoto hawa walioletwa mbele zako, Bwana Yesu, tumewabariki wote. Tumenena neno la baraka maishani mwao. Tumewafunika kwa damu ya Yesu. Tumepinga kila miinuko ya mashetani na mapepo na magonjwa na laana na nguvu zote za giza, na wale walio na macho mabaya hawatawaona watoto hawa. Tumewachofya ndani ya damu ya Yesu, na tunakiri neema na kibali ya Bwana juu yao. Mungu wangu, tawalinda hawa watoto, maisha yao yote iwe imebarikiwa. Wazazi wao wapate pesa ya kuwasomesha ili wafanyike baraka siku zote za maisha yao.
Bwana Yesu walinde hawa, na Bwana Yesu wabariki, na Bwana Yesu wajenge, kwa maana ni watoto wako, wasiaibike. Kila kazi ya shetani nimeifunga. Minyororo ya giza na laana zozote ambazo zinaweza kuambatana kupitia jamii nimevunja. Bwana uwalinde na uwabariki na wafanyike baraka. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba. Amen. Mungu wetu awabariki na Mungu wetu awatende mema. Wale ambao hawana cards, nafikiri mtakuja kuchukua forms hapo mjaze, nitawaletea cards zenu Jumapili.
Unastahili Yawe, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, Yesu unastahili, Yawe unastahili kuabudiwa, unastahili. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe unayetenda, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, hakuna kama wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Baba, oh, ni wewe Yawe unayetenda, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Baba, oh, ni wewe Bwana, Mungu mwenye nguvu, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Baba. Unayetenda, ni wewe Bwana, pokea sifa. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, oh, ni wewe Bwana, mwenye nguvu, ni wewe, pokea sifa. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Bwana Yesu, ninakubariki mara nyingine na ninalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe Bwana Yesu. Umeinuliwa juu na juu zaidi. Matendo yako yanatisha kama nini. Uweza wako ni wa kipekee na mipango yako ni kamilifu juu ya wanadamu wote. Bwana Yesu, kwa neno lako ambalo umetupa mchana huu kwa dakika chache, likatubariki, likatuinue, kwa maana wewe ni mwema. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba.
Amen.
Amen. Naomba uketi chini, mtu wa Mungu. Ninazo dakika 10 peke yake zinatosha. Mimi ni mhubiri wa kutunza saa. Mimi si mhubiri wa kupotea mpaka saa 8, saa 9. Hakuna, hutaona hiyo kitu kwa huyu mhubiri. Saa yetu inafika saa 7 mwisho. Tabia tu mbaya unaweza fanya ni wakati mahubiri inapita na wewe unaamuka ukienda. Hiyo ni tabia mbaya. Mwambie jirani, tabia muoso.
Tabia muoso.
Kutembea tembea wakati injili inahubiriwa, mwambie jirani.
Tembea tembea wakati injili.
Na kuamuka na kwenda nyumbani injili ikihubiriwa, mwambie jirani, tabia muoso.
Tabia muoso.
Alafu mwambie hiyo nayo utawacha, mwambie.
Hiyo nayo utaacha.
Mwambie sasa uketi mpaka pastor amalize kuhubiri. Bwana asifiwe sana. I have now 9 minutes and they are enough. Unafikiri nitapitisha? Bwana asifiwe sana.
Haya, tembea nami katika Injili hiyo ya Luka 19:41, soma. Injili ya Luka 19:41, soma. Jua iko kali, yangu sioni vizuri. Nisomee. Nisomee Luka 19:41. Luka 19:41.
Biblia inasema,
Biblia inasema,
alipofika karibu aliuona mji akaulilia.
Alipofika karibu akaona mji akaulilia. Simama pale. Tosha. Kama unangojea nisome ingine, ngojea. Bwana asifiwe sana. Lakini ile Mungu amenipa kwa ajili yako ndiyo hiyo. Rudia tena. Ati nini ikatendeka pale?
Alipofika karibu aliuona mji.
Alipofika karibu akauona mji.
Akaulilia.
Tosha. Unajua kuna kulia na kuna kulilia. Sikiza hivi. Katika mazingara yetu na hali ya kawaida, hata hapa jambo likitendeka, pengine mtu ameanguka, kuna kitu imefanyika, wale ambao wanalianga kwa rahisi sana ni ladies, si men. Ile siku utapata Nyongesa analia, hiyo maneno ni magumu. Bwana asifiwe sana. Ile siku utapata ndugu yetu Felix analia, hiyo maneno hiyo, hiyo dunia imepasuka. Hiyo siku dunia imepasuka. Sababu mens watajikaza, hata vitu inauma, huwezi sema, huwezi lia. Kaza kabisa. Asema tu, "Iko mzuri tu. Mambo namna gani? Mzuri sana. Sawa kabisa. Bwana asifiwe, pastor. Everything is good." Na anajua vizuri everything is not good.
Sana ndio hulia zaidi.
Eh?
Hao ndio huumia zaidi.
Hawa ndio huumia sana. Wanalia na ndani. Na hawalii itoke nje. Inadondoka ndani. Bwana asifiwe sana. Lakini nje, Bwana asifiwe. Mambo ni mzuri sana. Nyumbani uko namna gani? Sawa. Na iko sawa, hata mke wake amemchapa. Hawezi sema. Hii ni aibu. Ama nyinyi hamjui kuna wake wanachapa wanaume?
Wanaume wanachapa nje.
Kuna mmoja alikuwa huko kwetu, alikuwa anafanya kwa jeshi. Chief wa nini, ex KDF. Akianza mateke vikiumana hapo, watu wote kwa boma walikuwa wanakimbia. Mnaenda mbali kabisa. Mama. Akianza kuroll kuzunguka na mateke hapo. Alafu ubaya wake, alikuwanga na pepo moja, akikasirika anapiga watu yote. Yule anapatikana mbele anapiga. Haendi kwa yule tu amemkosea. Provided hasira imeingia, mwenye ako mbele anaanzianga hapo. Sasa huyo walikuwa wamejua akinoki, watu wote wamefunga milango wamekimbia. Yeye hapigi na fimbo. Yeye ni ngumi, mateke, na sana sana mateke. Akianza kupenduka hapa, utashangaa. Akianza kupenduka. Na niliona mmoja pia mwanakwaya wangu nilikuwa naye Embakasi, kwa kwaya ya Embakasi. There was another lady pia, kijana mwingine sijui akawa amefanya, akaleta issues. Hey! Niliona hiyo msichana ameruka, nikasema tena huyu ameanza ile mambo naonanga nyumbani. Mpaka sisi ndio tulienda tukashika msichana kama wewe umeokoka, wacha hizo. Hizo vitu hutafanya hapa. Alikuwa ameanza kuzunguka juu, mateke inazunguka. Sijui watu wanaendanga kujifunza hivi vitu wapi. Wasichana wangu, msiende kujifunza hizo vitu. Niliona ameanza, na unajua anaanza kwa church. Si ati huko nje, kwa church, tena tulikuwa kwa kwaya. Sasa sijui ni nini ilitendeka. Vijana wale nyinyi mnaendanga ovyo ovyo, utapatana na huyu.
Mbaya sana.
Ni mbaya sana hiyo.
Hata afadhali mume akupanguse tu kidogo, lakini si wewe.
Bwana asifiwe sana. Now, come back to my point. Ukiona mwanaume amelia, that is dangerous. So one time, Jesus was coming back to Jerusalem.
Fika akaiona Jerusalem and he knew what was going to happen. Sababu ile ilikuwa inaenda kutendeka ni kwamba alikuwa anaenda kukabidhiwa kwa mikono ya waovu mpaka kifo chake. Alijua. Na alipotazama mji na akajua yale ambayo yanaenda kutendeka na uovu ambaye itakuwa juu yao, aliulilia mji. Na akasema ole wake wenye hii mji kama wangejua. Kama wangejua. And today, even as we are speaking, Jesus is still crying for us. Ole wao Mlolongo kama mngejua. Because I died for you long time ago on the cross. Why are you behaving like this? Yerusalem, kama mngejua huyu anayekuja ni nani, na kama mngejua sababu ya yeye kuzaliwa hii mji ya kwenu ni ipi. Lakini akiingia mji, Ibilisi ashaingia Yuda, hana haja, ni kumsaliti tu. Baadaye ameenda kutupa, haijawezekana. Ukiangalia kifo ambayo Yuda alikufa nayo ilikuwa ya aibu. Na by the way, unajua Yuda alikufa kabla hata Yesu mwenyewe. Ulijua hivyo? Na alikufa kifo gani? Ya kujinyonga. Baada ya kuteswa na mapepo, demons. Demons walishambulia wakamchapa kabisa. Wakamtesa kabisa mpaka akaona hii haiwezekani. Mpaka ile pesa alikuwa amenunua akaenda akaitupa. Na wakati aliitupa, walioipokea wakaona hii ni laana, hatuwezi tumia. Wakaenda kununua naye shamba ya kuzika watu makaburi. Sababu ni pesa imelaaniwa. Yule mtu aliyechukua hii fedha amefanya kitendo mbaya, hatuwezi kula nayo hii pesa. Kwa hivyo maandiko inasema Yesu alipoona mji akaulilia, akasema laiti wangelijua. Watu wa Mungu, unajua hii injili tunahubiri, sijui vile watu huichukulia. Na watu wanafikiri hii ni story tu inapita. Ungeelewa yale ambayo Yesu aliyafanya msalabani, kuna vitu zingine ungefanya. Watu wanafanya maovu, wanafanya vituko, wanafanya sarakasi kujifurahisha katika ulimwengu huu. Hawajui gharama Yesu aliweka pale. Hiyo gharama ilikuwa kubwa na ilikuwa once. Na ndio maana Yesu mwenyewe alililia, hakulilia tu Yerusalemu, alililia wakaaji. Machozi yake yakadondoka. Wangelijua, wangejua. Na ndio maana mpaka leo hii hiyo damu yake ambayo ilimwagika msalabani bado inanena. Laiti watu wangu wangejua. Laiti watu wangu wangejua. Lakini ukisoma katika Isaya anatabiri, anasema nini? Afadhali ng'ombe anajua kibanda ya bwana yake na punda anajua kibanda chake. Lakini mwanadamu Israeli niliyemuumba kwa sura na mfano wangu ameniasi, ameenda zake, hajali mimi. Na ndio Yesu alikuwa analia. Kwa hivyo leo hii ile shida ambayo unapitia, ile hali unapitia, ile machungu unapitia, bado anakulilia. Anasema, mwanangu, I wish you knew this. Sababu ungefahamu hii, ningekuokoa kwa hii. Ungefahamu hii, ningekutendea hili. Laiti mwanangu angejua. Lakini yule mtu ambaye Kristo analilia juu yake ni yule mtu hajali. Ni yule mtu hana haja. Ni yule mtu ako raha zake. Ni yule mtu ako starehe zake. Bwana asifiwe sana. Hakuna starehe haina mwisho, ujue. Na hakuna raha haina mwisho, ujue. Na hakuna sura haitachakaa, ujue. Usidanganyike. Juzi niliwaambia siku moja ikipita tu unaendelea kuwa kashosho na kakuka. Mumesahau? Niliwaambia usiendenge kwa kioo unajiangalia vile uko msasa unafikiria nitakuwa hivi miaka yote. Wewe ni pumbavu. Kesho wewe ni shosho, wewe ni kuka. Kuhu.
Yaani kwisha.
Sasa utakuwa umeacha which legacy in this world? Ni nini ambayo watu watajifunza kwake? Hiyo siku utafanyika shosho, utafanya nini? Na ndio maana wakati mmoja nilikuwa nahubiria vijana.
It was a youth conference. Baadaye nikasikia mmoja amechanganyikiwa akisema, sisi vijana wangeacha tu tuvunje mfupa, hii injili wapelekee wazee. Hii vijana wangetuacha tu tufanye nini? Tuvunje mfupa. Hii injili wapelekee nani? Wazee. Kumbuka, utataka kuvunja mfupa, lakini kuna mfupa ingine itavunja wewe. Yes, unataka kuvunja mfupa sawa, lakini kumbuka iko mfupa ingine ni nzito, itavunja wewe. Itavunja wewe. Fika kwa wazee, wazee wanasema sasa hii mambo yote sisi tumemaliza, tunataka kufa. Tuokoke tufanye nini? Pelekea injili vijana waokoke. Wazee wanarusha mpira kwa vijana, vijana wanarusha mpira kwa wazee. Injili ni ya nani? Injili ni yako. Injili ni yako, mteule wa Mungu unayesikia hii. Jesus died for you. You must be out of sin. And when you refuse and remain in it, a day is coming. A day is coming. Matukio mengi nimeyaona huko kwetu na ninamaliza. Simama juu kwa miguu yako. Unafikiri napita? Si nilikwambia mimi nachunga saa. Nachunga saa. Pastor wako hawezi kukuboda time. Yeye ana keep time. Sababu hata Mungu wetu tunayeabudu ni Mungu wa order. Hapana Mungu wa mchanganyiko naenda fua. Hakuna mambo ya fua hapa. Time ikiharibika tunatengeneza. Bwana asifiwe sana. Hapa hakuna mambo ya fua. Na ndio ministers wale wengine wote mko hapa mnafuata mimi. Unaona mimi nimepitisha ngapi? Ikipita mingi ni tatu. Usiende zaidi hapo. Ukienda zaidi hapo nitachukua kiboko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kijana mmoja wametoka church huko kwetu na pia wamekosana kwa barabara. Vijana tu wawili ya kiume. So mmoja anamwambia mwenzake unijui. Na ndio sababu ukiona mtu anasema hunijui, naomba mtoto wa Mungu achana na huyo mtu. Ukisikia tu mtu anasema hunijui, hata kama mumekaa naye mumekula naye, lakini ukisikia kitu hunijui, basi ile sura umeona hii miaka yote sio yeye. Sio yeye. Sasa ile pepo yenyewe ikijitokeza, mimi hapa nimefika, miguu itakuwa imevunjika, macho imetolewa na mapua imekatwa. Na ndio unaona hizi story ziko kwa runinga na vitu zingine. Kwa hii kanisa, mama, ukisikia mwanaume anakuambia nitakuja kukuua, mwanadada wangu ambaye uko hapa, usikae na hiyo neno, uniletee hiyo neno, alafu nitakwambia kitu ya kufanya. Ukisikia mwanaume amesema nitakuua, unajua hata hao wanatangaza kwa redio wameuana, si ati anamganga tu na anaua, ashasema. Unaelewa? Na akishasema, ibilisi amechukua hiyo neno in the spirit. Sasa anatafuta chance ya kuifanyisha kazi. Kwa hivyo ukisikia mtu amesema hivyo, njoo uniambie, alafu nitakuguide on how to go about that, to break those spirits. Kwa watu wa Mungu. Hata akiwa mwanamke ndiye ameambia mume, mume kuja uniambie. Hapana kaa hapa ati nini aibu. Wewe utakufa na hizo aibu zako. Wewe leta report hapa. Alafu nikuonesha how to go about.
Kuna mwanamke Kitengela aliua bwana.
Hata ndio hii. Mmoja ameua bwana yake Kitengela. Hii wiki imepita. Sasa usifikiri naongea mambo ya Abunuwasi. Na nyinyi si mnaangalia hata runinga. Hamuoni hii mambo? Hamuoni? Hamuoni hii mambo? You want to pretend hamuoni? Bwana asifiwe sana.
Last week mchakazi naye akaua bosi wake wote wawili.
Mjakazi akaua bosi wake wote wawili. Endeni kabisa.
Wakawekwa pamoja.
Bwana asifiwe sana. So these things are very real. Kwa hivyo ukisikia mtu anasema hunijui, that spirit is bad, is dangerous. Sababu huyu ameongea nawe siku zote, sio yule. Sasa image yake yenyewe sasa ndio inataka kutoka. Pembe zake sasa ndio zinataka kutoka. Na hujui zitatoka kwa njia gani. Sasa huyu kijana anamwambia mwenzake hunijui. Huyu anafikiri ni joke. Sasa enda huko, si nimekuwa na wewe hapa siku zote nakujua, enda huko.
Huyu anamwambia wewe unijui. Sasa katika ile harakati wako kwa barabara, kijana huyu ambaye anasema hunijui, sikiliza, ambaye anasema hunijui, anamwambia huyu kijana, nitaweka huyu Yesu chini tu kidogo tu. Nitaweka huyu Yesu chini kidogo tu. Na alikuwa na jacket kama ile nakujanga nayo hapa. Leo nimewacha. Eh? Sijui kama Yesu yake alikuwa kwa hiyo mfuko ya jacket. Sasa akavua ile jacket alikuwa nayo akaweka kando. Sasa katika ile harakati anaanza kujipanga ndiye apige huyu, gari imefika na imekanyaga yeye. Na ametoa Yesu ameweka pale kwa mti. Sasa leo hii tukihubiri ako mbinguni ama ako kuzimu?
Alitoka Yesu atakaa pamoja.
Unajua unaweza okoka miaka yote na ukafanya mazuri, at the last ukajipata kuzimu. Na ndio maana anasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Vile ulianza, it doesn't matter. How you will end it is what matters. Watu wa Mungu, today as we are speaking, the same Jesus who was crying about Jerusalem is still crying about you. Because yale mambo ambayo umepitia na changamoto ambazo umepitia hazijakukera wewe peke yake, zimemkera hata yeye. Hakuna mzazi ambaye anaweza ona mtoto wake anapitia changamoto iwezi ikose kumkera. Na hata kama hata sema, ataifeel. Bwana asifiwe sana. Ataifeel. Kwa hivyo hata Yesu mwenyewe ambaye ni baba wetu anaona changamoto na anazifeel. Na today as we are speaking analia. Lakini yule ambaye analilia ili aokoe ni yule ajali, ako kwa raha zake. But this is the day ambaye Mungu anaweza kufanya jambo tofauti katika maisha yako. Uko hapa na umekuwa na machozi ya ndani. Hata ninapoangalia hivi ninaona, hamwezi nidanganya. I can just call you people here. Mumekuwa na machozi ya ndani kabisa. Hata ndoa ziko na mambo tu ya ajabu. Yaani kama kungekuwa na option, haungekuwa hapo. Uko hapo kwa sababu there is no option. Si ni ukweli wa mambo, kwani nadanganya? Yaani uko hapo kwa sababu hauna option. Kamwanya kakipatikana kadogo hivi. Chu. Kuja nikuombee. I want to restore that. Mimi najua, huwezi nidanganya. Najua. Nikiwa hapa tu nikiangalia hivi najua. So kuna watu wako na ile machozi ya ndani. Na wakati mwingine maombi kama haya usiwengo unaangalia watu, hatunangojea mtu aende ndio wewe pia uende. Wewe unaishi maisha yako, mwingine anaishi maisha yake. Wewe unajijua mambo yako peke yako, wewe unajijua. Mungu awabariki. Yes, mameni tu hapo nitawaombea. Bado kuna watu hapo, kujeni, najua. Bado kuna watu tu hapo. Najua kabisa. Thank you. Bado kuna watu najua, bado, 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 bado. Si nitakuja tu nitakuleta. Kwani si nataka kukusaidia. Kujeni. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yale uliyoyatenda Bwana ni ya ajabu kwetu, yale uliyoyatenda Bwana ni ya ajabu kwetu, yale uliyoyatenda Bwana ni ya ajabu kwetu, uliyoyatenda Bwana ni ya ajabu, yale unayoyafanya leo ni ya ajabu, yale uliyoyatenda
Yako. Na Mungu afute hayo machozi ambayo yamekusumbua ndani mwako miaka mingi, ambayo hakuna mwanadamu mwingine ambaye ameyaona. Yesu alikufa kwa ajili yako, alililia mji wa Yerusalemu kwa ajili yako, na leo hii bado anakulilia. Inua mikono yako mbele za Bwana, inua tu mikono mbele za Bwana, mwambie Bwana, nisamehe kama ninayo dhambi yoyote ndani mwangu, kama kuna jambo lolote ambalo sio sawa ndani mwangu, mwambie tu Bwana akusamehe, mwambie tu Bwana akusamehe ninapoenda kukuombea, ili Mungu akatende mambo mapya maishani mwenu. Bwana Yesu, ninasema asante kwa sababu ya hawa watoto wako. Hili ni kanisa lako Bwana Mungu wa rehema, na hawa ni watoto wako ambao umenipa nikaweze kuwalea Bwana Yesu. Unajua vilio ambavyo viko ndani ya mioyo yao, unajua yale yote ambayo wamepitia, unajua changamoto zote ambazo wamepitia. Machozi nyingine yanadondoka na ndani, hayawezi kama yakatoka nje, kwa sababu ya mazingara na kwa sababu ya aibu. Bwana Yesu, ninaomba ukawaponye na ukafute hiyo vidonda siku ya leo, ukawaponye, ukawaweke huru, kwa maana Yesu wetu unaweza. Baba, ni asante, maana unatenda hii muujiza leo hii, unatenda hii muujiza leo hii katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninakushukuru maana unatenda hii muujiza leo hii kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninakushukuru maana leo hii hakika unatenda hii muujiza kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninakushukuru maana unatenda muujiza huu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninakushukuru maana unatenda hii muujiza kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nakushukuru maana hakika unaitenda hii muujiza kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninakushukuru maana unatenda hii muujiza kwa jina la Yesu. Baba, ni asante maana unatenda hii muujiza kwa jina la Yesu Kristo. Jehova, ni asante maana unatenda hii muujiza kwa jina la Yesu Kristo. Mfalme, ni asante maana unatenda hii muujiza kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninaondoa kila vifungo vya mashetani, minyororo yote ya giza, uchawi na urogi, roho za devil worshiping na Illuminati, roho za majini na roho za ufukara, magomvi katika ndoa na confusion ya namna yote, ninaipinga na kuing'oa maishani mwao kwa jina la Yesu. I set them free. I set them free. I set them free. Lord, I want to bless you and I want to magnify your holy name because you are doing it. For it is in Jesus' mighty name have we prayed and believed. Amen. Mungu awakumbuke, Mungu awatende mema na afute hayo machozi na hiyo vidonda vikapone na awape amani katika mioyo yenu kwa jina la Yesu. Amen. Thank you. Bwana Yesu, tunasema asante kwa maana umetuwezesha kuikamilisha ibada yetu kwa wakati unaofaa. Jina lako libarikiwe na jina lako lihimidiwe. Asante kwa kutubariki na asante kwa kutenda mema. Jehova, tunakubariki, tunakuinua kwa maana wewe ni Mungu. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi tumeomba. Amen. Basi dakika moja tu kama